Vijana wengi hawana malengo, yaani hatufanikiwi kiuchumi kwa sababu hatujui kwamba ni wapi tunaelekea kuinuka kiuchumi. Jambo la pili. Jambo la tatu, tukaona kwamba vijana wengi hawafanikiwi kiuchumi kwa sababu hawana bidii katika malengo yao. Kijana na malengo ya kuwa na supermarket ya kwake, kijana na malengo ya kuwa na kampuni ya kwake, lakini afanye bidii kufikia nini? Kufikia lile lengo lake. Hiyo ni sababu tuliyoiona, na tukaona maandiko katika Mithali sura ya 10 mstari ule wa 4. Jambo jingine lililosababisha vijana kutofanikiwa, tukajifunza kwamba vijana wanakuwa na pupa, wanapenda mafanikio ya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi wanataka tu akianzisha biashara hapo hapo biashara yake anaanza kuona mafanikio. Hapana, mafanikio ya mtu aliyeokoka huwa yanakuja taratibu, ili Mungu aweze kutukuzwa kupitia mafanikio hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona pia vijana wengi hawapendi kusoma vitabu, kujifunza kwa watu waliofanikiwa kiuchumi, kujifunza, kudadisi kwamba kufuatilia hata shuhuda za watu ambao wamefanikiwa kibiashara, kimaisha, historia zao, maisha yao, Mungu alivyowainua mpaka kufika hapo. Hatusomi, lakini ukitafuta vitabu ukasoma, ukajua wenzako walifanikiwaje, inakuwa ni sehemu ya wewe kijana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona pia dalili mbaya, kipengele kingine tukaona dalili mbaya za kiuchumi kwa huyu kijana. Dalili ya kwanza tukasema kijana anakuwa na mahitaji makubwa kupita kipato chake. Wewe kipato chako ni 100,000, lakini kwa mwezi unatumia zaidi ya 100,000. Tukaona hicho. Sababu ya pili, kijana kuishi kwa mikopo, kukopakopa. Kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara, kukopa nilisema sio vibaya, kwa sababu anakopa kwa ajili ya kuongeza mtaji. Lakini unakuta kijana hana kazi, kijana hana biashara, lakini anakuwa ni kijana wa kukopakopa. Na nikatolea mfano, mtu anaweza akakopa, kwa mfano akakopa leo, akakopa kwa Safari shilingi 5,000 let's say, kesho atakuja kukopa kwa unaitwa nani? Steven, akakopa kwa Steven na akamwahidi Safari, kesho muda kama huu nitakurudishia pesa yako. Kumbe anaenda tena kukopa, anakuwa ni mtu wa kuhamisha nini? Kuhamisha madeni. Kweli ni dalili mbaya sana kwa kijana, hasa kwa sisi vijana tuliookoka, hatutaki kuwa na tabia za namna hiyo. Ehe. La tatu tukaona kwamba kijana kushindwa kumudu gharama za kila siku. Lazima ujue matumizi yako wewe kwa siku ni shilingi ngapi kulingana na kile kipato ambacho unakipata. Kwa hiyo kijana akishindwa kumudu gharama za maisha ameshuka, ni dalili mbaya ya uchumi. Sawa. Nikatolea mfano kwamba kijana unaweza ukawa na kipato tu cha kawaida, lakini ukajua namna ya kujibudget. Wewe uwezo wako sio wa kula chips kuku kila siku, basi jibudget, kwa sababu uwezo wako ni wa kula ugali na mboga tu ya bei nzuri ya kawaida, lakini ni mboga ambayo unapata balance diet kwenye mwili, si ndio? Ukanunua zako furu za buku, ukanunua unga robo, yes iko ndani, ukajipikia, siku imefanyaje? Imeisha. Lakini wewe unakuwa unajua una malengo gani katika maisha yako. Dalili nyingine mbaya tukaona kwamba kuombaomba kwa watu waliofanikiwa, yaani usipende sana kujilizaliza, nisaidie kitu fulani, nisaidie kitu fulani, kutaka tu kubebwa kuliko wewe mwenyewe kijana kupambana, kufight, kupambania maisha yako ili uweze kufikia malengo yako. Ehe. Dalili nyingine kuishiwa mtaji, na yenyewe ni dalili mbaya ya kiuchumi. Wewe ulikuwa unauza karanga, wewe hadi hela ya mtaji yote unafanyaje? Unafeka. Kwa mfano Safari sina biashara ya njegere. Sasa unajikuta njegere ile unayoipata yote unafanyaje? Unatumia. Huko mbele tutakuja kujifunza namna ya kutumia mtaji wako au kufanya biashara vizuri. Kitu kingine, kupenda usingizi kupitiliza, kupenda kulala. Kijana hutaki kulala, unatakiwa uamke asubuhi na mapema. Ukishaamka anza biashara yako mapema, fungua ofisi yako kama umejiajiri, jitahidi basi hata saa 1:30, ukichelewa sana saa 2. Lakini kuna watu yeye ni muuza nyanya au muuza vitumbua, Anaanza kukaanga vitumbua saa 6. Hiyo ni dalili mbaya, si ndio? Kwa sababu huja target. Lakini mtu anayeamka asubuhi na mapema kwa ajili ya kufanya biashara siku zote anafanikiwa. Hata Mungu naye anamwangalia kwamba huyu ana bidii, anawahi kuamka, fanya biashara, kwa nini nisimbariki mtu huyu? Bwana Yesu asifiwe. Hata Mithali 6 mstari wa 9 mpaka wa 11 inaeleza. Sitarudia kusoma kwa sababu tulisha nawapitisha tu tulikopita. Alafu dalili mbaya, Mithali 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Dalili mbaya nyingine ni hofu ya kufilisika. Yaani mtu anakuwa na wasiwasi tu kuhisi kufilisika filisika tu. Yaani anakuwa anajihisi kwamba yeye ni wa kufilisika. Hiyo nayo ni dalili mbaya. Kuahirisha mambo na yenyewe ni dalili mbaya ya uchumi. Ni dalili mbaya ya kutokufanikiwa. Unaahirisha. Uliwaza kufungua mradi wako labda wa kuku mwezi wa 3, bila sababu yoyote tu unaahirisha. Au uliwaza kuwa na saluni yako nzuri bila sababu tu, kwa sababu ya kuhofia kwamba utafilisika, unaanza kuahirisha. Hiyo nayo ni dalili mbaya. Kufata mkumbo. Umesikia mtu fulani kwa sababu tu, labda kwa mfano Esther ni msusi, si msusi? Nakuonaga japo sometimes unaweza usinione, lakini mimi nakuonaga unasuka. Anasuka pale mtu vizuri. Sasa wifi yako akajua, hey, Esther, leo Esther amekuja, amepata ka kiasi fulani, kwa hiyo anaanza kukimbia na mimi ngoja nianze kusuka. Utasuka rasta badala ya kwenda huku zinaenda ile. Alafu utakosa wateja, utaanza kusema mwenzangu bwana anafanikiwa, unaanza kumwonea wivu, si ndio? Ile ni kufata mkumbo. Au umesikia Safari ameanzisha biashara fulani, kwa sababu unamuona tu sasa hivi naye anaanza kupata vihela kidogo, na wewe unaanza kufuata mkumbo. Kila mtu ana namna ambavyo atafanikiwa, na kila mtu ana mahali ambapo Mungu atamtoa kimaisha. Kwa hiyo kufuata mkumbo nayo ni dalili mbaya. Sasa tukaingia kwenye kipengele kingine kilichokuwa kinasema zijue hatua 5 ili ufanikiwe kiuchumi. Kwa hiyo wiki iliyopita tulijifunza hatua moja. Kwa hiyo kila tutakapopata nafasi tutakuwa tunaendelea. Hatua ya kwanza tukaona ni kupata wazo. Hatua ya kupata wazo. Kwa kupata wazo inaweza kuchukua mpaka miaka 2 ukawa na malengo na wazo tu ya kuanzisha biashara fulani. Ni wazo unalifikiria. Katika hatua hii tukaangalia mbinu za kupata nini? Wale tunaokumbuka. Mbinu za kupata hilo wazo. Wazo la kuanzisha biashara. Mbinu ya kwanza, unaangalia uhitaji wa watu, kwamba watu wanahitaji nini pale unapoishi au sehemu ambayo una maono ya kuanzisha biashara yako. Je, kwenye lile eneo ni vitu gani wanavyovihitaji wale watu? Wazo, namna ya kupata wazo, unaangalia uhitaji wa watu kwenye hilo eneo ni nini. Sio kukurupuka tu kwa sababu unaona Robert anakaanga chips na wewe unataka ukaange nini? Chips. Tayari yupo mwenye kukaanga chips. Kwa lazima uangalie, ufanye utafiti kwamba hivi eneo hili nikiweka kitu gani ambacho kinaweza kikanipa faida, lakini nikawa nimewasaidia jamii, si ndio? Ukapata wazo. Nikawapa mfano mzuri tu kwamba kwa sababu sisi ibada zetu kidogo siku hizi zinachelewa, nikawaambia kwamba unaweza ukabudi ukatengeneza juisi, ibada inaisha, vijana, ukiona mwenyekiti amebakisha vijana pale au akina mama wamebakishwa, unajua tu mambo yatakuwa marefu, unaweka kaderi kadumu pale ka juisi. Kwa mtu anatoka anapiga zako glasi ya juisi, wewe ulinunua matunda pale Milongo kwa gharama nzuri, na sukari sasa hivi ashukuriwe Mungu imeshukapo kidogo, ukachanganya ukatengeneza juisi nzuri iko kwenye baridi, hata kama huna friji ukaomba sehemu hata pa kuweka kwa muda, unamlipa hata kama ni 500 1000, sio mbaya, lakini unakuwa na malengo ya namna hiyo. Sawa, unaangalia uhitaji wa watu. Kwa mfano sisi hapa, mimi kama ningetaka nianzishe biashara, japo Biblia inakataza kufanya biashara ndani ya nyumba ya nani? Ndio maana Yesu alikuta watu wanafanya biashara, alipiga kila kitu, vuruga. Lakini nje sio mbaya, ile ni huduma, si ndio? Watu wametoka, ndio maana watu wengine wanaenda tunakula chips pale kwa Robert. Wewe ukaboresha bwana chips, lakini naweza nikaweka soda. Mtu anapata chips na soda zangu ziko pale.
Au mtu anapata chipsi na juisi yangu iko hapo. Wazee wa kanisa wamebaki kwenye kikao, nawaambia jamani, na mimi na kajuisi, tutakuungisha kwa sababu tunajua tunamuungisha kijana wetu, tunamnyanyua kiuchumi, si ndio? Hilo ni wazo. Kwa hiyo lazima uangalie uhitaji wa watu. Tukaona kuboresha katika namna ya kupata wazo la biashara, boresha wazo la mtu mwingine, kwamba kuna mtu, nikatolea mfano, napenda kutolea mfano maeneo haya. Namuona Robert anakaanga chipsi nyama tu, wewe unaboresha, unaweka pembeni au sehemu hii ukaweka chipsi, lakini ile chipsi yako inakuwa na ubora tofauti, ukaweka katamu katamu viungo, sawa, mfano tu, ukaweka na mshikaki ya kuku, sababu kamshikaki ka kuku yeye anauza 500 ya nyama, wewe unauza buku. Kwa hiyo siku nyingine watu wanataka kwenda kule mshikaki nini kuku. Kwa tayari unakuwa umeboresha wazo la mtu mwingine. Tukaona kitu kama hicho, tukaangalia mahali ambapo wapo walalamikaji, wahitaji